معاشر المسلمين ومعشر الطلاب، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اليوم إن شاء الله لا نزال في موضوعنا، ألا وهو موضوع تعلم اللغة العربية عبر الكتاب، سلسلة دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. بدأنا ومررنا بالدرس الأول والدرس الثاني، وأخذنا ما فيه من التمارين، كتابية وتحريريا وشفويا. الدرس الأول فيه تمارين، والدرس الثاني فيه تمارين، والثالث كمن. أما اليوم ندخل في صدد الموضوع، وهو الدرس الرابع على الثالث. ثالث ما قرأنا الرابع. الدرس الثالث somo la tatu. الدرس الثالث somo la tatu. Tunasoma, mbona kama tushasoma hapo? Ha? Hatujamaliza eh? Kwa hiyo tuko kwenye sehemu ba, sio? Au sehemu gani? Najmun an-najmu eh? Tayib. Kwa ufupi somo hili linaelezea namna ya utamkaji wa maneno. Neno katika maneno ya Kiarabu linakuwa na sura mbili au linakuwa na sura moja inayotokana na sura mbili, kwa maana ya kwamba neno linaweza likaingiwa na kitu kinachoitwa al. Neno linaweza likaingiwa na kitu kinachoitwa nini? Al. Kadhalika sura ya pili, neno linaweza likaingiwa na kitu kinachoitwa tanwin. Sura ya pili, neno linaweza likawekwa au likaingiliwa na kitu kinachoitwa tanwin. Naam. Salam.
Mpe maji daftari.
Mmeelewa sura mbili hizo eh? Sasa katika lugha ya Kiarabu sura mbili hizi hazikai wakati kwenye neno moja, katika wakati mmoja, mahala pamoja. Yani al tupo eh? Na tanwin huwezi ukazikuta zote kwa pamoja hizi sura mbili eti ziko kwenye neno moja, haiwezekani. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba kibakie kimoja kimoja, kisiwepo. Ndipo mifano alipoitoa, akatoa mifano hapa. Mifano akasema bai, akasemaje? Baitun, alafu akasema al baitu. So unaona utamkwaji wa baitun na utamkwaji wa neno la pili al baitu. Kwa maana katika sura ya kwanza ameondosha nini na amebakisha nini? Ameondosha al na akaibakisha tanwini, baitun. Na sura ya pili Ameibakisha al, ameondosha nini? Tanwini, akasema al baitu. Aha, kumbe tunapolitamka neno kwa kuanza na al hatutakiwi mwisho kulimalizia kwa fatahaten au kasraten au dhammaten. Na kadhalika, ikiwa tumeiondosha al, basi neno tunatakiwa mwisho tuliwekee tanwini ima ya fatahaten au kasraten au dhammaten, kutokana na sababu zitazotangulia nyuma yake. Hii ndio darasa kwa ufupi ambayo tumeielezea na tumeisoma huko nyuma, na mifano aliyoileta akaleta hapo chini maneno mawili mawili, moja lina al, moja halina al. Lile lenye al kaliondoshea tanwini, lile lisilokuwa na al kaibakisha tanwini. Aliposemaje? Aliposema alqalamu maksurun, albabu maftuhun, alwaladu jalisun, walmudarrisu waqifun. Mafhumu ayuha nnas? Sasa tukagusa kitu kingine ambayo ndio maudhui yetu ya leo. Sisi neno tunaweza tukaliingizia kitu kinachoitwa al kwa lamu yenye nini? Yenye sakna, sio? Yaani neno linaweza likaingiwa na nini? Na al. Lakini mara nyingine hutokea kwamba hiyo al lamu yake sakna haisikiki, inasikika a tu peke yake, alafu ile lam pale unairuka, unahitaji herufi ya mbele tena kwa shadda. Ndio darasa ya leo hiyo, eh? Kwa hiyo hali zote mbili ni hivyo hivyo, iwe al hiyo inasikika, iwe al hiyo haisikiki. Almuhimu kwamba tanwini itafanya nini? Itaondoshwa. Ndipo hapa aliposema najmun an-najm, unaona unairuka hiyo lam sakna hapo, usemi al najmu ni kitu kigumu, haiwezekani, eh? Inawezekana lakini kwa uzito. Al najmu si sawa sawa, an-najmu. Sasa utajuaje kwamba hapa lam sakna haisikiki, hapa lam sakna inasikika? Utajuaje? Darasa iko mbele hapo, insha Allah atabainisha herufi maalumu ambazo zikikutana na al lam sakna itasikika, na atabainisha herufi maalumu ambazo zikikutana na al lam sakna haitasikika. Tayib, igra. Najmun, an-najmu, najmun, an-najmu, rajulun, ar-rajulu, rajulun, ar-rajulu, dikun, ad-diku, dikun, ad-diku, talibun, at-talibu, talibun, at-talibu, an-najmu ba'idun, ar-rajulu waqifun, as-sukkaru hulwun, at-talibu maridun, ad-diku jamilun, ad-daftaru jadidun, at-tajiru ghaniyun, ad-dukkanu maftuhun, al-waladu faqirun, at-tuffahu ladhidhun, at-tabibu tawilun wal-maridu qasirun. Tayib, darasa inazungumzia kama hivyo tulivyozungumza, ni kwamba lam ya al kwa hapa haitodhihiri sakna yake kwa sababu ya kukutana na moja katika herufi hizo zinazoitwa, atazitaja hapo mbele insha Allah. Tamarin. Darasa sio ngumu, eh? Si ndio jamani? Au ngumu? Almawdu madha? Madha naktub? Andika hivi al wa التنوين. تاريخ كم اليوم؟
24. Tayib. Tamarin. Iqra waktub. Kuna wengine mazoezi ya sampuli bado hawajazoea, kwa maana ya kwamba hawajaelewa sijui. Ukiambiwa iqra usome, ilikuwa hapa tusome, lakini sasa tukisoma hapa wengine watapata majawabu kwamba ile neno lasomwa vipi. Sasa tunachokifanya kwamba wewe unatakiwa uandike, bila shaka hivyo utavyoandika ndivyo utakapokuwa unalisoma hilo neno. Mimi nitajua kwamba kumbe huyu jamaa ndo anasoma hivi. Kule kuandika kwako, kwa sababu mtu husoma kile alichokiandika. Sasa tumesema kwamba hivi vitabu vinamzoesha mtu kutia shakli maneno na yazoea yani. Yaani neno nalirudia rudia kulitia shakli. Ndio maana kwenye mazoezi haweki shakli, haweki fata wala kasra wala dhamma, haweki. Na maneno anayokuwekea si kwa maana ya kwamba ni maneno mapya, ni yale ambayo umeshayasoma ambayo yashatiwa nini? Harakati. Harakati, fataha, kasra, dhamma. Yamewekwa haraka huko nyuma. Sasa sisi tunataka kwamba neno unapoliandika, ushaambiwa hapa iqra, usome na uandike, unapoliandika litie harakati zile. Penye fataha fataha, penye kasra, penye dhamma. Wengine wao wanajisahau, wengine ndio kabisa hawafanyi chochote, yeye anaandika tu. Sasa sijui ni kwa sababu kazi ni nzito au sijui ni kwa sababu somo lenyewe jepesi tu hili. Wewe sema jepesi tu, lakini darasa litapungua hili, na siombi hivyo. Hiki kitabu tunakokwenda mbele, siombi kwamba watu wapungue, lakini watu watakimbia hapa. Sasa huku mwanzo ukiona kwepesi kwepesi tu, sema kwepesi. Yeye kaanza hivi kwa maana yake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tujitahidi ala qadri taqa wa ala qadri alhaja, kadiri ya uwezo na kadiri ya haja. Kwa hiyo tutie shakli. Vipi tena? Alkalimatu aljadida, hilo na zoezi namba 1 hilo. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya eh? Imamun, hajarun, sukkarun, labanun. Au nimeruka? Sawa. Kwa hiyo nilisoma wapi? Adasu thalithu, sio? Kuna alkitabu jadidun wal qalamu qadimun, sehemu ya pili eh? Kwa hiyo unatakiwa usome na uandike, lakini nasema ma'a dhabti awakhir alkalimat, pamoja na kuidhibiti miishio. Miishio yani miishio ni jamu ya mwisho. Mwisho na miishio au miishilio au miishilizio, kila mtu ana Kiswahili chake eh? Kwa hiyo uko unatakiwa usome na uandike pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Kule mwisho wa maneno utakuwa udhibiti vizuri maneno yale, kama kuna tanwini au hakuna tanwini, ndicho anachokitaka yeye. Kama kuna kasra au kama kuna dhamma. Imla il faragha, jaza sehemu ya wazi, nafasi iliyokuwa. Imla il faragh, ma maana al faragh? Sehemu iliyokuwa empty, haina kitu. Niko faragha kidogo bwana, samahani Waswahili hao sasa. Na faragha, chemba yani. Sasa hapa hakusudi chemba, anakusudia sehemu ambayo haina kitu. Unajua maana chemba sio? Chemba ina maana mbili. Ima chemba ya uchafu au chemba ya sehemu ya siri tu, watu wenyewe wakakaa na maneno yao ya siri wanazungumza. Imla il faragha fi ma yali. Mimi ninachotaka kwamba hivi vichwa vya habari vidhibitiwe vizuri. Jaza nafasi iliyokuwa wazi fima, katika yale ambayo yali yafuatayo. Tumesoma shule jamani. Biwadhi kalimatin munasibatin, kwa kuliweka neno lenye kunasibiana, lenye kuwiana, lenye kuendana na neno lililokuwa hapo. Hapo chini kuna neno. Hapo kuna maneno eh? Maneno hayo yeye amemalizia. Wewe unatakiwa uanze. Unaelewa? Anza na neno lako alafu umalizie na alilomalizia yeye.
Na yote hayo sio mageni. Hilo zoezi limeeleweka hilo. Yeye yale ya mwanzo yamemshinda. Kwa hiyo wewe sasa bwana mkubwa yatafute uyaweke hapo, alafu umalizie liendane na hapo. Usije ukasema at-talibu ladhidhun. Mwanafunzi ana ladha. Maneno yaendane, maana kuna ladhidhu hapa. Sasa mwingine kumbe kuendana tu at-talibu ladhidhun, anamalizia hapo. Sasa utakuwa umekosea. Ikhtar kalimatan min alqaimati ba, chagua neno linalotokana na orodha ba. Ikhtar kalimatan min alqaimati ba. Qaima maana yake ile wanahitaji menu ile, kwa Kiarabu inaitwa qaima, menu, orodha. Orodha ba. Tunasibu alkalimata allati fi alqaimati a, neno ambalo linawiana au linaendana au linanasibiana linaafikiana na neno ambalo lipo kwenye nini? Kwenye orodha alif. Umeona alivyopanga hapo? Yeye kashapanga hapo. Sasa wewe hebu pangua pangua, yatokee maneno mawili mawili yanayoendana. Yeye anasema at-talibu ladhidhun, mwanafunzi ni mtamu kweli kweli, ana ladha yani. Ad-dukanu maksurun, duka limevunjwa. At-tufahu thaqilun, tufaa ni zito, tunda hilo linaitwa tunda la tufaa. Almau maftuhun, maji yapo wazi yamefunguliwa. Alhajaru maridhun, jiwe linaumwa. Alqalamu harrun, kalamu ni ya moto. Fahimtum? Haya, alkalimatu aljadida, maneno mapya. Hul, usisahau shakli, lakini kila neno usisahau shakli. Kwa hiyo tafuta hapo usawazishe yawe sawa. Zinatokea sentensi sita hapo. Hapo zitatokea sentensi sita zenye kueleweka. Hulwun maana yake tamu. Ndio maana hata ile halwa inaitwa halwa. Kiarabu kile halwa kwa sababu ina utamu. Hulwun. Maridhun maana yake ni nini? Mgonjwa, lakini mwanamume. Kama mwanamke anaitwa maridatun, unaongeza ta marbuta mwisho. Adukanu, duka. Duka hilo. Ghaniyun, nani huyo ghaniyun? Tajiri. Tawilun, tawilun ni mrefu. Faqirun, fakiri, maskini, fukara huyo. Qasirun, mfupi. Atufah, tufah. Tunaenda sasa, darasa yetu imekuja kutufanyia summary ya darasa tulilolisoma hapo nyuma. Hii darasa la tatu, yale tuliyosoma masala ya al ambayo inadhihiri na al ambayo haidhihiri, alhurufu alqamariya walhurufu shamsiya, zinaitwa herufi za kimwezi na herufi za kijua. Maneno mengine ya tafsiri wanajua wenyewe Waarabu Lakini ukitafsiri hapa ni herufi za kimwezi na herufi za nini? Za kijua. Lakini hakusudi kwamba kuna herufi zinaitwa za kimwezi na kuna herufi zinaitwa za kijua. Anakusudia kwamba kuna herufi hizo zikikutana na al zinatamkwa kama unavyolitamka neno al-qamar. Mnanipatapata eh? Anakusudia kwamba kuna herufi hizo zikikutana na al, utamkwaji wake unatamka kama unavyolitamka neno gani? Al-qamar. Akikusudia kwamba al inafanya nini? Sakna yake inadhihiri, eh? Inasikika. Na haposema kwamba hurufu shamsia, herufi za kijua, hakusudii kwamba ni herufi za kijua. Anakusudia kwamba kuna herufi hizo zikikutana na al ile al inasikika alamu yake yenye sakna kama unavyolitamka neno gani? Ash. Lamu unasikia? Asha, asha, ashams. Ndicho anachokusudia hapa. Sasa usije tena ukawa unamfundisha mtu unaanza kumtafsiria, kumpa tarjama herufi za kimwezi na herufi za kijua, hata kuelewa. Taja lengo na madhumuni kinachokusudiwa hapa. Pamoja kweli al-qamar maana yake mwezi, ashamsi maana yake nini? Jua. Lakini anachokusudia yeye kalichukua neno al-qamar kwa kulenga ile al. Si inasikika pale kama neno qamar, eh? Al-qamar. Kwa hiyo na herufi zote zinazosikika al yake zitaitwa huruful qamariya. Kadhalika akachukua neno ash-shams, yani akachukua vitu viwili vinyume viwili vinavyoendana, jua na mwezi, ili kukaribisha ule ufahamu. Kwa hiyo hurufu al-qamariya Ndizo ambazo al yake inasikika, na hurufu shamsia ndizo ambazo al yake haisikiki, inachanganywa, inadighamishwa. Mafahumu kalamu alish anasema herufi za kamaria, alhurufu alqamaria, ya kwanza ni nini? Hamza, sio alifu eh? Hamza. Kama kusemaje? Kama neno gani? Al al a. Unaona al a, unaona kwamba kumbe al inapokutana a au u au i, lamu yake inafanya nini? Inasikika, inadhihiri. Al abu maana yake nini? Al abu baba eh? Sio al abu, sema al abu maana nyingine hiyo. Fakihatan wa abba, sio na matunda kwamba na baba, wa abba hizo mboga mboga hizo, na sitie shadda. Kadhalika al inapokutana na ba, kwa hiyo katika herufi za kamaria pia nini? Ba, al babu. Kwa hiyo inawezekana ikawa al ba au albu au albi, lam sakina itasikika. Albabu maana yake nini? Mlango, sio babu eh? Al janna al janna al janna, al lam sakina imekutana na nini? Na jim. Kwa hiyo itasikika al janna ni nini? Bustani au pepo eh? Al alhimaru, hapo anakusudia nini hapo? Punda eh? Lakini ndio anacholenga hapa kwamba al inasikia kwenye herufi gani? Kwenye ha eh? Kadhalika al khubuzu, khayo katika alhurufu alqamariya kha. Alkhubuzu nini? Alkhubuzu mkate. Al ainu, al imekutana na nini? Na a au u au i, al inadhihiri. Al ainu, al ainu maana yake nini? Jicho, maana ya kwanza. Al ainu pia ina maana ya chemchem. Chem, mnajua chemchem? Maarufu haya chemchem. Al ainu. Kwa hiyo maana ya kwanza ni jicho, maana ya pili chemchem. Maana ya tatu, hata jasusi mpelelezi anaitwa ain, wakiwa wengi wanaitwa uyun. Uyun pia si macho, wapelelezi pia wanaitwa uyun. Nadhani itakuwa mshajua kwa nini wameitwa uyun, sio? Kazi yao ni kuchunguza tu. Wewe hujijui kwamba anakuchunguza, kumbe mwenzio anakuchunguza. Baada ya muda mfupi utaona. Sio kwamba ulikuwa kipofu ndio unaona eh? Kuna mambo unakadiriwa wewe. Kwa hiyo alainu pia mpelelezi, ni lugha hiyo pia ya Kiarabu inatumika. Alain. Na maana yake nyingine, tushapata maana ngapi hapo? Tatu. Nyingine aini jina lake inaitwaje? Alain, herufi ile aini ile, harfu la ain. Ah, mzee. Hao ndio wanarudi hapo hapo kwenye macho. Wenye macho mazuri meupe, hurul ain au ain. Haya, kwa hiyo tumepata maana nne hapo, sio? Yaani nasema hivi kwa maana unaweza ukaliona kwenye sentensi ukaganda na maana yako ile ile ya jicho jicho. Ah, kumbe ina maana. Au umejua maana yako pengine ya chemchemu, ukaanza na hiyo hiyo ukasoma hurul ain ukasema huru wa chemchemu, kumbe ina maana nyingine. Kadhalika alghadau, lakini tunasoma alhurufu alqamariya eh? Al inapokutana na ghain, al inapokutana na ghain inadhihiri lamu yake sakna. Alghadau, ghada ni nini? Chakula cha mchana, cha subhi, cha mchana. Kadhalika fa, al famu, al famu, na pia unaweza ukasema alfamu kwa shadda eh? Alfamu maana nini? Kinywa. Alqamar, kuna baadhi ya vitabu neno hilo linakolezwa hilo kwa sababu ndio kinachokusudiwa al-qamar. Kwa hiyo tunasoma al-hurufu al-qamariyya. Al-qamar maarufu. Al-kalbu, ma maana al-kalb? Mbwa, sio? Al-ma'u, maji. Al-waladu, mtoto. Al-hawa'u, hewa. Al-hawa'u, hewa. Al-yadu, mkono.
Unaweza kusema alyadu au alyaddu kwa shadda. Ukielewa upande huu wa kulia kwenye kitabu chako ndio ushaelewa upande wa kushoto. Kweli jamani? Yaani ukishaelewa huku na huku ndio ushaelewa labda baadhi ya maneno tu tarjama yake, lakini ushaelewa kwamba kinachozungumzwa hapa ni nini. Sisi tushasoma al-huruful qamariya ziko ngapi? 14. 14. Alhamzatu walba waljim walha walkha walain walghain walfa walqaf walkaf walmim walwaw walha walya. Ziko 14. Na jumla ya herufi za hijaia alfabeti za Kiarabu kwa ujumla ziko ngapi? 28 harfa, ni herufi 28. Kwa hizi hapa 14. Alhurufu shamsiya, herufi za shamsia. Ya kwanza ni nini? Ta. Inatamkwa ta. Ta. Kwenye mashina ya meno ya juu. Juu huko kwenye meno, kwenye mafizi kwa juu, ta. Na ulimi usiingize ndani zaidi ukasema ta kama unavyoitamka tate tito tu. Tofauti. Hii ni ta. Ta. Taba. Ta, taba. Sio taba, ta. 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 Taba. Kuna baadhi ya makabila wanaitamka vizuri hiyo ta. Allah amewaambia hivyo. Kwa hiyo taba, ta, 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 ta. Epuka usije ukasema ta. Na kuna wengine wasoma ta. Wataba wa ama, sio sawa sawa. Sio taba. Hiyo itakuwa ni tate ya Kiswahili au ya Kiingereza. Ta ni ta. Kwa hiyo katika alhurufu ash-shamsiyya at-ta, ta, at-tajiru, sema at-tajiru. At-tajiru. Ath-thawbu. Ad-diku. Adh-dhahabu. Ar-rajulu. Az-zahratu. As-samak. Ash-shams. As-sadr. Al-dhayf. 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 La. La. Ladi. La. Inatoka kulia au inatoka kushoto kwenye magego ya meno upande wa kulia au kushoto, eh? La. Sio dwa. Wengi wanaitolea hapa inapotoka dwa. Lakini ni na wala sio rwa. Kwa hiyo tutasema al-dhaifu, at-talibu, al-dhahru, al-dhahru, al-lahmu, an-najmu. At-tajiru maana yake nini jamani? Mfanya biashara, mwenye kufanya biashara ni tajir. Athaubu maana yake nini? Nguo. Adiku, jogoo. Usiseme kuku tu, eh? Adhahabu, dhahabu. Arrajulu, arrajulu. Azahratu, huwa gani hiyo? Na Kiswahili kina tabu. Eh? Mmea ule sio ile fence, eh? Tukasema hadhihi zaharatu baiti, eh? Kwamba huu eti huu ni ua wa nyumba yangu. Kwa maana kusudia hili ni huu ni mmea wa ua wa nyumba yangu, eh? Tayib. As-samak, samaki. Ash-shams, jua. As-sadr, kifua. Sadr. Sadr, kifua. Kabiru maana yake nini? Mkubwa. Kwa hiyo kusema sadrun kabir, kifua kikubwa au kifua kikuu, sio? Lakini sio Kiarabu hicho ta kwamba kifua ule ugonjwa wa kifua kikuu ukaundaunda Kiarabu chao kama idau sadrun kabir, anaumwa TB, yani kifua kikuu. Kuna lugha yake ya Kiarabu. Lakini mwenye kifua kipana kikubwa, kifua chake ni kikubwa kweli, sadrun kabir, usikusudia yale maradhi, yani kifua tu kikubwa. Yani maneno ya Kiarabu yako mengi, kila neno linawekwa mahala pake. Kadhalika nini? Aldhaifu ni nani huyo? Nao pia huwekea katika kuzungumza, usije kusema aldhaif. Aldhaif, aldhaif maana yake dhaifu, mnyonge, eh? Yapo ni aldhaif. Aldhaif. Usije ukaweka aini kati ya badi na ya. Kadhalika at-talib. Talib ni nani? Mwanafunzi wa kiume, sio?
At-talib anaitwa talib. Kadhalika adh-dhahru, kwa kuitia fataha hiyo dha, ukitia dhamma inakuwa wakati wa dhuhuri, wakati wa mchana unaitwa dhuhur. Wakati wa mchana unaitwaje? Dhuhur. Sasa hiyo sio dhuhur, hiyo ni dhahr. Dhahr ni mgongo. Mgongo unaitwa dhahr. Ikiwa migongo mingi inaitwa dhuhur. Mgongo. Allahmu nyama. Allahmu nyama. An-najmu nyota. Herufi ngapi hizo? 14. Tamrin. Orodhesha maneno yenye alhurufu alqamariya yaweke upande wa kulia kama alivyokuorodhesha yeye huko, Na maneno ya alhurufu shamsia yaweke upande wa nini? Wa kushoto. Ilikuwa nikwambie tu hapo kwenye hiyo tamrina kwamba penye ali yenye sakna tia sakna, penye shadda utie shadda, sio? Ili turahisishe mambo. Lakini sasa ufanisi mzuri ni kwamba orodhesha yale, weka kwenye kaima ya kwanza kabisa, orodha ya kwanza weka zile alhurufu, soma ya maneno, alafu angalia neno ambalo lina kamaria ni lipi, kuna ali ya kamaria ni lipi, unaliorodhesha upande wa kulia kwako kwenye daftari yako. Umeelewa hapo? Na neno ambalo lina ali ile ya shamsia ni lipi, unasoma hapo, unaitoa, unaliweka upande wa kushoto kwako kwenye daftari lako hapo hapo, vizuri kabisa, unapanga. Lakini uandike juu kwamba alhurufu alqamariya, alafu unaorodhesha maneno hapo. Alafu kushoto yako hapo andika alhurufu shamsia, unaorodhesha hayo maneno yako, maneno hapo. Iqra'i alkalimati alatiyata, iqra'i alkalimati alatiyata, soma maneno yafuatayo, waktubha, na uyaandike, muraiyan qawaida nutqi alhurufi alqamariya, hali ya kuchunga, muraiyan, vichwa vya habari jamani hivyo muraiyan, hali ya kuchunga, qawaida, tia shakli vichwa vya habari hiyo, qawaida, muraiyan qawaida. Iqra'i alkalimati alatiyata, iqra'i alkalimati alatiyata, soma maneno yafuatayo, waktubha, waktubha, na uyaandike, na yaandike, muraiyan, hali ya kuchunga, qawaida, kanuni, qawaida, kanuni, nutqi alhurufi alqamariya, nutqi alhurufi alqamariyati washamsiyati, kutamka, kanuni za kutamka herufi za kamaria na herufi za nini? Shamsia. Sasa kama ni hivyo ndivyo, kumbe hapa tunatakiwa tutie shakli pia, si ndio? Kwa sababu anasema soma maneno yafuatayo na uyaandike, si ndio? Ushaorodhesha, umeshaandika. Alafu ya cha pili anasema muraiyan, hali ya kuchunga, kawaida, kuchunga kanuni, nutuki za kutamka. Sasa tutajuaje kwamba unatamka vizuri? Andika pale kwenye sakna, weka sakna kwenye lamu, Pale kwenye shada unaweka shada, kama neno al-qamar na neno ash-shams. Kwenye ash-shams shada ipo wapi? Kwenye shini, Kwa hiyo kwenye ile harufi ya shamsia ile utaweka shada juu yake pale. Baada ya kuwa umeshaorodhesha kamaria na shamsia, tia shakli. Na mtindo huu wa kutia shakli ndio tutakuwa wazuri. Kila neno ukiliona tia shakli. Unayazoea maneno ya Kiarabu. Maana katika miongoni mwa kuweza kukifahamu Kiarabu vizuri ni kuenda mubashara na kuyabashiri maneno, kuendana na maneno ya Kiarabu ukawa unayapenda mara kwa mara, unayasoma, hata kama hujui maana yake. Hata kama hujui maana, chukua kitabu chako soma tu. Kitabu chochote kile wewe kisome tu. Kwanza utazoea maneno, moja, mbili, ulimi unakuwa mwepesi. Ulimi kuunyanyua kwenye herufi ambazo si zako, si za lugha yako, unakuwa ni mwepesi. Tayib. Takiwa tujitahidi, Kwa hiyo haya maneno mimi siyasomi. Je, mshaelewa kinachokusudiwa hapo? Tayari Mazoezi machache haya au mengi? Nasemaje? Maana tosha, tuendelee. Tuendelee. Mnapoandika mazoezi, andikeni vichwa vya habari.
Na namba ya zoezi hilo. Tumeelewana eh? Pengine tamrina namba 3, tamrina namba 1, tamrina namba 2, au ndio tamrina unaianza mwanzo ili kwenye kusahisha unakuwa upati tabu. Pangeni vizuri ile kazi kwenye daftari, pangeni vizuri. Usipende kuacha nafasi kwenye daftari yako. Itakuwa ni israfu. Kwamba nafasi kuna ipo nafasi kubwa ukaiacha pale. Jaza maneno lakini tu yawe yanasomeka. Yaani pangilia vizuri. Tumesoma shule sisi jamani. Kwa hiyo unapangilia kazi vizuri bila ya kuanza kukatakata, kufutafuta, kufanyaje, sio sawa sawa. Ukikata sehemu mstari mmoja umekata pap, pajulikana. Sio mpaka kukata pia ni kama wafanya kama raba vile. Mstari mmoja tu chop katikati pale kwenye neno ambalo umeghafilika nalo yajulikana, lakini kuanza tena. Haya, mimi naona panatosha hapo kwa sababu kipindi kipo lini tena? Jumapili, sio? Lakini twendeni hivyo hivyo. Kitaisha tu kitabu insha Allah. Madaftari tayari eh? Hajaletwa eh? Tukitoka hapa tuende wote, sio? Insha Allah. Tuyachukue, lakini watu wengi wanajitahidi. Msiwe na haraka. Kwa sababu tunachokisoma kimeandaliwa kwa ajili ya kuchunga kanuni za uzungumzaji. Tofauti na vitabu vingine vya lugha, waongea tu au wavisoma tu kama kina Tariqatul Jadida, kina Al-Jadid, hutapata kanuni mule. Lakini hivi vimeweka nini? Kanuni. Mafahamu? Mshatoa kopi vitabu? Vitabu al-Qiraa wal-Kitaba. Ngoja sisi tusome, tusingoje watu. Kuna wengine hawataki kutoa kopi kwa sababu wanajua hela ile itaishia kwenye vitabu, alafu mihogo atakosa. Kwa hiyo kuna hela ya odo, kuna hela sijui ya nani, ishawekwa bajeti hiyo. Alafu kuna hela hapa ya chuoni. Lakini ya chuoni haina maana sana kuliko miogo ya kuchemsha au ya kukaanga. Sasa matakiwa mjitahidi katika swala la kusoma, kwa sababu leo uko hapa Pongwe, kesho hujui uko wapi. Usifikiri fursa uliyoipata kuja kusoma hapa na mwaka wa kesho utaipata tena. Pengine mwaka huu hutamaliza hapa. Allah asijalie hivyo, si ndio? Kila mmoja anajua alikotoka. Kuna mwingine kafusiwa tu kuja hapa. Yeye kafusiwa. Kuna mwingine kaamua tu mwenyewe kwamba ngoja nijitolee kwa ajili ya nani? Akajisabilia, akajitoa wakfu mwenyewe pote ambayo itakavyokuwa. Huyo kaja Pongwe kusoma. Na mtu kama huyo kufanikiwa ndio inakuwa rahisi sana kuliko yule ambaye kasukumwa. Ipo hiyo, kwa sababu kuna watu pia watasukumwa waingie peponi lakini hataki. Kwa minyororo anapelekwa peponi kwa minyororo. Ndio hivyo. Someni mtayaona hayo. Ndio peponi kwa minyororo, lakini bado mzee anarudi nyuma, kama vile ng'ombe au mbuzi asiyetaka kuchinjwa. Hataki. Ingia peponi bwana twende, hataki. Inabidi afungwe minyororo twende hivyo hivyo. Sasa kuna watu tofauti hapa. Kwa hiyo unatakiwa kama umejitolea kuja kusoma mwenyewe tu hukulazimishwa, unatakiwa uchunge wakati na uchunge muda. Na kama umelazimishwa basi badilisha nia. Kwamba ile nia ya kulazimishwa iondoke tena, kuwa na nia yako mwenyewe, kwa sababu muda wowote unaweza ukafa. Utapokelewa vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Kuna wanafunzi walikuwepo hapa chuo hiki hiki, wamekufa hapa wakazikwa hapa hapa. Au mwakumbuki? Nani anawakumbuka? Muulizeni watawaambia. Kuna wanafunzi walikuwa wanasoma hapa, wamefia hapa hapa na wamezikwa hapa hapa Pongwe. Nataka mwafanyie ziara jamani, eh? Ndugu zetu wale. Tulikuwa wanasoma dini, wako boarding hapa. Nasema hiyo kama tambihi. Lakini atakayekufa kwa ajili ya kwamba ye amehama kuja kusoma, atakayekufa kwa ajili ya hijra hiyo, ana muragha mkathi, ana kheri nyingi sana. Sasa jua wewe kama kibatari tu, pengine wewe zaidi. Maana kibatari unaweza ukaja upepo hicho ukaona kinazimika kinazimika, mara hakijazimika, eh? Lakini wewe malakul mauti hakopeshi, akiambiwa fanya afanya. Uwe Pongwe, uwe wapi, uwe bafuni, uwe chooni, popote utapokuwa umelala, hata jali yeye, yani anatekeleza amri ya Mola wake. Sasa hilo linakuliangalia, tuchunge muda wetu. Muda wowote unaenda kwa Allah, umeandaa nini? Na hii ni moja katika jihad, jihadun nafs, kupambana na nafsi zetu.
Na lengo ni kutaka kuifahamu sheria yetu, na Allah tabaraka wa taala anayaandika hayo. Darasa iliyotangulia tulianza kuigusia katika masala ya alqiraa walkitaba, nayo ni harfu gani? Harfu ya ba. Tulisoma hii lakini watu wakawa hawajaandika. Kwa hiyo nataka tuiandike hiyo, hakuna haja ya kurudia tena, tuiandike ba. Tulimaliza mpaka mwisho eh? Sehemu ya kwanza ilikuwa inasema alkalimatul jadida, maneno mapya. Hububun. Hububun tulisema nini? Moja, vidonge, kadhalika nafaka. Hububun. Kwa hiyo inategemea kwenye sentensi iko vipi ule mchungo wake wa maneno. Unaweza ukaitafsiri kwa maana ya nafaka, haikubali, sio? Basi ni maana ya vidonge. Alafu anakuambia istami' wa raddid, sikiliza na ukariri kariri, urudie rudie. Akasema ismi Bakrun, jina langu ni nani? Bakari, kama wanavyosema Waswahili, Bakari au Bakar. Kadhalika akaliandika neno Bakrun, alafu akaiandika kushoto, akaiandika ba, akaandika ba nusu, kuonyesha kwamba hii ba inapoungana na herufi inakuwa ndogo, inaandikwa nusu. Umeelewa hapo eh? Inakatwa, na ndio maana akaikata hapo. Kadhalika aliposema mihnati tabibun, kazi yangu mimi ni daktari. Mihna, mihna ni kazi. Mihnati tabibun. Hapa pia ba ipo katikati ya nini? Ya neno. Maana vitabu bana, usipokuwa na uelewa hujui anafundisha kitu gani hapo. Sasa hapa sehemu ya kwanza kafundisha ba inapoungana na herufi ya mbele yake. Ushaona kwamba inaandikwa kipande. Alafu hii sehemu ya pili ba inapokuwa ipo katikati ya neno, yani huku nyuma yake kuna herufi na mbele yake kuna nini? Kuna herufi, alafu ikaja ba kati. Tofauti na ile ba ya mwanzo. Ba ya mwanzo huku nyuma yake hakuna herufi yoyote, lakini mbele yake kuna herufi. Hii ya pili nyuma kulia na kushoto kuna herufi, inatakiwa izidi kuminywa zaidi. Usiandike neno tabibu namna hii. Eti ambiwa tabibu, ukaandika zile ba ukazinukuu vile vile kama zilivyo ukubwa wake, utajaza daftari. Kwa hiyo unatakiwa uiminye kidogo. Inapokuwa katikati ya neno inaminywa. Tabibun. Tayib. Akakuletea mfano namna inavyoandikwa na mfano namna inavyoungwa. Ana talibun. Je, ba inapokuwa mwisho wa neno imeungana na herufi ya nyuma yake? Sikilizeni vizuri jamani. Pale mwanzo ba ilipokuwa mwanzo wa nini? Mwanzo wa neno, alafu mbele kuna herufi ile namba moja pale eh? Hii namba tatu ba iko mwisho wa neno, imeishia mwisho na alafu nyuma yake kuna nini? Kuna herufi. Inaandikwaje? Ndio akakuonyeshea hapo inavyoandikwa. Inaandikwa yote nzima, lakini upande wa kulia kwake umekaa kwa ajili ya kuungwa na herufi ya nyuma yake. Fi haqibati qalamun wa kitab, katika mkoba wangu kuna kalamu na kitabu. Ba inapokuwa haijaungana na herufi yoyote. Umeona hapo eh? Kitab inaandikwa kamili. Tukatoa kaifia namna ya kuiandika ba hapa eh? Ambayo inakuwaga ngumu kwa watu wengi. Tulisema ili uandike vizuri. Umeona huu mshale huu? Hiki ndio kipande cha ba cha upande wa kulia. Umeelewa hapo eh? Alafu mshale huu ndio kikao cha nini? Cha ba hicho. Umeelewana eh? Alafu mshale huu, umeona ba inavyotakiwa iwe hapo. Mishale yako unaiandaa kwa namna hiyo. Sasa basi ukija kuandika utaandika kufuatana na ulivyoelekezwa. Mshale unakuelekeza ba yako uanzie kutoka wapi? Juu, tena ikae upande. Kipande kidogo pale utakianza pap, Alafu panakuwa na kama kijipembe pale kidogo. Alafu unakuja upande wa kushoto kwako, alafu unaiminya hivi. Hapa kusiwe na pembe. Kwa mfano hapa itakuwa baa kubwa sana eh. Utafanya hivi, utafanya hivi. Baa hiyo. Kiasi ambacho wewe ukijifundisha, yani huku mwisho unaimwaga tu. Unaimwaga hivyo na ukishazoea hapo utaandika baa mzuri sana. Nani anaweza kujaribu? Man yastati? Naam. Nifute yangu. Yangu mbaya. Andika yako kwa kufuata mwelekezo hapo juu. Direction eh. Mbona umekuwa na haraka haraka bana, utafikiri chura. Tulia bana, aha. Aha, taratibu. Ai, wewe unaweka kona hapo tablet, fanya hivi. Fanya hivi pap. Umeona hapo eh? Jistari. Sasa huko wewe ukienda usiwe unapopasa na pap, halafu unaimwaga huko namna hii. Ushaona? Namna hii. Sije kawa tena baadaye eh. Ngoja nikupie. Utaweza tu, wewe jaribu kuchafua makaratasi kidogo. Hawalta. Mwingine nani? Haya basi. Kwa hiyo anasema fi haqibati qalamun wa kitab, katika mkoba wangu kuna kalamu na kitabu. Ibrahimu Baqal. Ibrahimu ni muuza nini? Mboga mboga, muuza gengi, au sio? Sukari unaweza ukaipata hapo wakati huo, sio tofauti na sasa hivi kwamba kuna sehemu tu ya mchicha, kuna sehemu tu ya nini? Ya nazi. Wakati huo sukari utaikuta hapo hapo, mchicha, chumvi, majani maboga, nazi ziko hapo hapo, mchele, kama gengi fulani hivi au kioski. Baqal. Qabala hadhihi albintu, ndio hapo eh. Hadhihi albintu talibatun, huyu binti ni mwanafunzi wa kike. Hadhi albintu, kaita somo la hadhi hapa. Kule utakuja kulikuta mbele, liko mbele kwenye kitabu chetu cha lugha kile cha kwanza. Utaikuta mbele hadhi eh. Kwa hiyo situshughulisha hapa, tuachane nayo. Hadhi albintu talibatu. Utavyoweza kuiandika ba na ta, unasema?
Nilikuwa nauliza hapa anaposema twaliba hapa naona ameweka nani zumateni. Mwanamke inaingia zumateni au inaingia zuma peke yake?
Mwanamke inategemea.
Ah, zamani inaingia.
Ikiwa ni jina proper noun kama wanavyosema wenyewe. Kwa maana ni jina maarufu lililotangaa analoitiwa nalo mtu. Kwa mfano kama tunasema wanawake sio? Kama Aisha ni jina la nani hilo? La mwanamke ambalo huitiwa nalo jina hilo, haliingii na tanwini. Kwenye darasa yetu kwenye lugha ipo kweli, iko mbele kidogo, itakuja tu huko. Kwa hiyo kwa maana kwamba majina ya wanawake yote hayaingii tanwini. Labda sifa, maana taliba hapa imekuja sio jina la mtu. Hii taliba au ni jina hilo? Sio jina bali ni sifa yake, sio? Sifa yake ni mwanafunzi, inaingiwa na tanwini, albintu talibatu. Kama ingekuwa ni jina la mwanamke ambalo huitiwa nalo jina hilo, kusaingia tanwini, kama vile Fatima, huwezi kusema Fatima tu.
Kwa hilo sio jina lake.
Hiyo sio jina lake. Hapo maana yake anakusudia mwanafunzi. Sifa yake yani. Kwa hiyo hadhi albintu talibatu, huyu binti ni mwanafunzi. Sio kwamba huyu binti anaitwa taliba. Lakini sasa kama utamuita la binti yako taliba, haitaingia tanwini kwa sababu ishakuwa ni jina kamili analoitiwa mtu. Si wapo kina talibu, sio? Sasa huyu ataingiwa na tanwini kwa sababu ni jina la Kiarabu.
Kwa hiyo mwalimu ni sifa ya kike.
Sifa ya kike. La shakka fihi wala raib. Huyu talibu itaingiwa na tanwini kwa sababu kwanza ni mwanamume, moja, mbili ni jina la Kiarabu. Lakini kama ingekuwa talibatun, inategemea, itaingiwa na tanwini ikiwa ni sifa, sio? Na haitaingiwa na tanwini ikiwa ni jina lake huyo mwanamke anaitiwa nalo taliba. Huyo anaitwa taliba.
Fil baqalati bunnun wa sukkarun, katika kitenga au kibuyu kile. Yani bakala ni kitu, ni chombo kinachotokana zile zile mboga mboga, kikafanywa kuwa ni chombo, ndio maana ikaitwa bakala, eh? Kikanasibishiwa kwenye hizo mboga mboga. Hiki si kibuyu, umeelewana eh? Ambacho kinatokana nini? Kinatokana nini? Mboga mboga zile zile, kauka lile ndani ikawekwa vizuri safi kabisa, inaitwa bakala. Kwa hiyo ndani yake mo kuna bunnun. Kuna nini? Bunu ni nini? Buni. Buni ni kitu gani? Kahawa. Wana wengine buni pia waijui eh? Idhhab washtari minhu. Fil baqat bunnun wa sukar, kuna buni na sukari. Idhhab washtari minhu, nenda na ukanunue. Nenda ukainunue eh? Dakhala Ibrahimu min babil hujra, ameingia Ibrahimu kupitia mlango wa chumba. Ibrahimu ameingilia mlango wa chumbani. Alhujra maana yake chumba, kama vile alghurfa maana yake nini? Chumba. Sio mchumba, alghurfa, alghurfa chumba, unaanza na chu ha? Kadhalika alhujra chumba. Unasije kuongea Kiarabu cha kuunganisha unganisha. Mchumba pia ukamuita alhujra, la, ni chumba. Kadhalika qabala Ibrahimu tabiba, Ibrahimu amemkabili daktari, amemkabili. Qabala Ibrahimu at-tabiba, amemkabili Ibrahimu daktari, sio? Hapa anatufundisha nini? Anatufundisha ba inapokuwa na kasra, kadhalika anatufundisha ba inapokuwa na dhamma, kadhalika anatufundisha ba inapokuwa na sakna. Mnanielewa? Lakini kadhalika anatufundisha ba inapoungana na alif, kadhalika anatufundisha ba inapoungana na ya, kadhalika anatufundisha ba inapoungana na nini? Ata tabibu Ibrahima ba'd alhububi. Narudia tena hapo, kinachosomeshwa hapa katika hatua hii ya pili ni kwamba namna ba inavyosomwa, sio kuandikwa. Huku ilikuwa namna ba inavyofanyaje, inavyoandikwa na inavyounganishwa. Hapa namna inavyosomwa kwa kasra, namna inavyosomwa kwa dhamma kama vile bunnun, namna inavyosomwa kwa sakna kama vile idhhab, namna inavyosomwa kwa alif kama vile bab, namna inavyosomwa kwa ya kama vile tabib, namna inavyosomwa kwa wau kama kusema hubub. Haya, kazi kwako. Hapo kuna zoezi thanian oktub. Hapo utaandika hizo, andika baa nne hivyo hivyo, ziko nne hizo. Usije kwa sababu daftari lako ni pana ukajaza baa kibao, ziandike nne tu, lakini usizijaze pamoja. Sikakuwekea hapo nne nne kwa mistari minne, si ndio? Na wewe andika hizo nne kwa mistari mingapi? Minne, ila tu andika ziwe kubwa kubwa kidogo eh? Hata kama utaandika za mkato, lakini ziwe labda nitoe mifano kama vile hii ndio daftari ha? Hii ndio daftari, si ndio daftari? Na kwa hivi, hii ni ile sehemu ya juu, ile sehemu pana ya juu ile ambayo unaweza ukaandika tarehe, si unanielewa eh? Kwa hiyo unapoandika andika kama hivi nilivyoandika mimi. Almada utaandika hapa, sio? Almada unaandika almada hapa, unajaza hapo alqiraatu wal kitaba. Almaudhu, maudhui unasoma nini? Maudhui tumesoma nini hapa? Maudhui hapa tumesoma ba, sio? Alafu atarikh tajaza hapo juu hapo tarehe ambayo wewe umeandika kazi yako eh? Sio tarehe ambayo umesoma, tarehe ambayo ndio unaandika kazi yako unaijaza hapo kama nilivyoandika mimi hapo. Umeona vizuri hapo eh? Basi hapo unakuwa na kumbukumbu mzuri vizuri. Halafu unakuja kuandika thanian, kichwa cha habari chako hapo upande wa kulia hapo. Utaandika hapa thanian. Thanian amekwambiaje? Thanian oktub. Thanian oktub. Tayib, unaanza kuandika hapa chini. Sio uanze huku. Unaacha hii nafasi hii hapa, Iache ya thania ni iache hapa chini. Mnakuja kwa hapa. Tumeelewana eh? Taandika hapo, utaanza kuandika baa yako hapa. Kama hapa ameanza baa hizi, taandika hapa za mkato hizo, sio? Takuwa nne zimefanyaje? Hapo ni daftari nzima ushaijaza hapo, sio? Kuliani mpaka kushoto ni nne tu. Sio uandike 8 au 20. Na huku kuna madaftari mengine huku mwisho yana nini? Kana mstari. Usije ukaandika huku kitu. Huku hii ni sehemu ya namba. Lakini hutajaza namba, iache kama ilivyo. Usiruke huu mstari. Hapo unafundishwa kuandika. Usiruke huu mstari huu wa daftari yako. Hebu nipe daftari. Sasa daftari yenyewe zimeandaliwa kisekula secular. Haya. Usiandike huku eh. Usianze kuandika huku. Kuliani. Na mwingine wanasahau, wanakumbuka kama vile wako shule. Unaandika huku. Kwa hiyo daftari lilivyokaa hiyo eh. Hii sehemu pana ya juu hii ni sehemu ya kuandika vikorokoro hivi hapa hivi. Na hii sehemu hii hapa hii ya upande wa kulia huku mstari mwekundu uliopita hapo huku usiandike chochote, kuna vitu vya kuandika huku. Mambo ya namba na vitu vingine. Usije ukaruka ukaandika baa yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ukaja kuiandikia huku mwisho nje ya mstari huu, sio sawa sawa. Kwa hiyo kuweni makini kwenye kuandika. Alafu usiandike kwenye daftari ya shilingi 100. Chagua daftari lilokuwa imependeza pendeza nzito, kwa sababu hata wajukuu zako pia watakuja kulisomea hilo. Alafu mwandiko wako usiwe mdogo mdogo, utawapa tabu wajukuu zako. We mwenyewe pia macho yako yatapata tabu kusoma. Unaweza ukajipofua mwenyewe bila ya kujua. Unaangalia unafinya macho hivi. Andika mwandiko uliokuwa mkubwa, lakini mkubwa wenyewe usiwe ule wa kuchukiza sasa. Mwandiko kama paja. Na umewekewa mistari ili ujifundishe kuandika. Kuandika kuna maana sana, usione tabu, hata vidole vinauma, andika. Andika. Unaandika, unaandika, matokeo yake utakuwa ni mwandishi mzuri kabisa. Ni fani maalum kuandika. Kwa hiyo hata ukija kwenye ubao utakuwa mwandiko wako unafanyaje? Unanyoka hivi, si ndio? Kule kuzoea kuandika. Bila hivyo utatoka kule utakuja. Kuna watu mtu akiandika kwa mfano Kizungu anaandika anaanzia hapa huyo. Sasa na kwenye Kiarabu ni hivyo hivyo, unaanza vizuri hapa. Unaenda hivyo mwenyewe unashuka tu. Unakuja kugota huko. Huko umemwachia nani? Tutakiwa tujitahidi. Thalithan, iqra waktub, soma na andika. Namna ya kusoma sasa. Huku namna ya kuandika, yani hapa juu kaifiyatul kitaba, sio? Namna ya uandishi. Hapa juu namna ya kuandika na namna ya kuunga herufi. Hiyo sehemu ya chini namna inavyosomwa ba, inasomwa ba, yasomwa ba kwa kuifumba midomo miwili. Midomo, mwanadamu si ana midomo miwili eh? Au mdomo mmoja? Ana pua ngapi? Pua moja, midomo. Ndimi anazo ngapi? Walisanan wa shafatain, ana ulimi mmoja na midomo miwili. Huu ni mdomo na huu ni mdomo. Hii sehemu ya ndani sio mdomo kama wanavyoita watu wengi, kinaitwa kinywa, alfam. Huu sio mdomo. Mdomo ni huu wa chini na mdomo wa juu ndio unaitwaje? Shafatun. Kwa mbili inaitwa shafatan. Allah akasema walisanan wa shafataini, ulimi na midomo miwili. Allahu almusta'an. Kwa hiyo hapa namna ya kusoma ba, ba ba bila ya kuvuta, ba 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 ba, hiyo kwa fatha. Kwa kasra b b b b, kwa dhamma bu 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 bu. Ukivuta utasema ba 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 ba, bi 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 bi, bu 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 bu. Sasa wengine hata kwenye kaida usomaji wengine mnakuwa mnakosea. Kwa mfano unasoma aba, unasema aba aba ba, umevuta hujavuta? Aba ba ba a a ba a a, sema aba ba ba a a ba a ba, sio ba a ba, itakuwa tayari ushazusha alifu eh. Sasa wewe unayemzoesha kumsomesha hivyo, Aba aba a ba aba. Akifika kwenye sehemu za kuvuta inakuwepo kazi. Itakuwa kule alikoanzia ameanza kuvuta na huko kwenye kuvuta pia afanyaje? Kwa hiyo kule kulikoandikwa aba a ba aba aba ba ba a a, halafu pale chini akamwambia hifadhi kaida hiyo. Kule chini kuna kaida kule ya kaida yenu ya aba ba, inasemaje ile kaida? Kule chini kule anakuambia hifadhi. Siji aba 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 mpaka mwisho bila ya kuvuta. Hili unapofika katika sehemu za kuvuta, basi unajua kule nilisoma ba, hapa nitasoma ba. Kule nilisoma a, hapa nitasoma a. Kule nilisoma bu, hapa nitasoma bu. Sasa tofauti na vile wanavyosoma kama tulivyokuwa tukisoma huko zamani, a a i u. Ule si usomaji. A i u, alif fataha a, alif kasra i, alif dhamma u, malizia a i u. Shakosea. Yaani alif fataha a, alif kasra i, alif dhamma u, jawabu lake sio a i u, jawabu lake ni nini? A i u. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.